Mtazamaji wa KTV TZ, najua wengi wanaweza kushtushwa kwa taarifa hii, lakini ndivyo uhalisia ulivyo. Mali za mfanyabiashara maarufu barani Afrika Yusuf Manji zipo hatarini kupigwa mnada na Benki ya Biashara ya Maendeleo ya Afrika Mashariki na Kusini endapo atashindwa kulipa madeni anayodaiwa na benki hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wafilisi na wakabidhi wa C waliopo chini ya kampuni ya PricewaterhouseCoopers PwC, imeelezwa kuwa kuanzia Disemba 5, 2018 mfanyabiashara huyo haruhusiwi kumiliki mali hizo hadi atakapolipa madeni hayo, na sasa zimewekwa chini ya David Tarimo na Nelson Msuya. Mameneja hao wawili wameteuliwa na benki hiyo kuweza kukusanya madeni yote kutoka kwa Manji, na endapo atashindwa kulipa mali zake ikiwemo jengo la Quality Center lililopo barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam linalomilikiwa na Quality Group Limited yatafilisiwa. Wafilisi na wakabidhi hao wamesema wanayo dhamana ya kumiliki hati za mali zinazoweza kuhamishika na zisizohamishika ili kurejesha madeni anayodaiwa mfanyabiashara huyo na benki hiyo kama madeni atashindwa kuyalipa. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, walipouliza kiasi cha madeni anayodaiwa Manji na benki hiyo, Tarimo wa PwC alisema hawezi kutaja kwa kuwa ni kuenda kinyume na maadili ya kazi yao. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.